George Lwandamina, kocha wa kikosi cha Zesco United, licha ya kikosi chake hicho kuweza kuwazidi nguvu wapinzani wao Yanga kwenye mchezo wao ambao walikuwa wanacheza, amekiri na kukubali wazi uwezo ambao waliweza kuonyesha Yanga kwenye mchezo huo na kusema kwamba alifanikiwa kabisa kuweza kuwabana wachezaji wake wa Zesco United. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama jibu ni bado, basi jiunge na sisi kwa ku subscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa zote hizi na ripoti mbalimbali za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribishe na nikujuze ripoti na vitu mbalimbali ambavyo vimeendelea kuweza kutufikia. George Lwandamina ni miongoni mwa makocha ambao tayari walishawahi kuifundisha kikosi cha Yanga kwa msimu 2017 na baadaye aliweza kuondoka kwenye kikosi hicho na akarejea, ama anaweza kusema kwamba mwaka huu 2019 aliweza kurejea jijini Dar es Salaam, lakini wakati huu akija na Zesco United akiwa ni head coach, namzungumzia kocha mkuu kwenye timu hiyo. Baada ya kuja nchini Tanzania kwenye mchezo wa awali wa mchezo wa kimataifa, anazungumzia CAF Champions League, ambako Yanga waliweza kulazimishwa sare ya bao 1-1 mbele ya Zesco United ambao ndio walikuwa wageni kwenye mchezo huo. George Lwandamina alisema kwamba anaiheshimu Yanga na kukiri kwamba aliiacha Yanga kwa wakati fulani, lakini sasa hivi anaamini kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi hicho kwa sababu kuanzia benchi la ufundi na wachezaji wengi ambao wapo kwenye kikosi hicho kwa sasa ni wachezaji ambao yeye hakuweza kuwafundisha. Kwa hiyo alikiri na kusema kwamba ina wachezaji wengi wapya na kimsingi ama kwa kifupi ni kwamba timu imebadilika kwa kiasi kikubwa. Baadaye Yanga wameenda Zambia ama wakaifuata Zesco United mpaka nchini Zambia kwa ajili ya kuweza kucheza sasa mchezo wa marudiano ambao umechezwa siku ya Jumamosi, na Yanga ikatupwa nje ya michuano hiyo ama ikatupwa nje ya mashindano, huku kocha wa Zesco United George Lwandamina akionyesha wazi kuweza kukubali uwezo ambao Yanga waliweza kuonyesha kwenye mchezo huo kwa kusema kwamba alianza kujipanga na dakika za nyongeza baada ya kuona kuna ugumu wa kuifunga Yanga ndani ya dakika 90. Kwa hiyo yani malengo yake ama kikubwa ambacho alikuwa anakipanga ni kwamba aliona kabisa kwamba sasa Yanga hawawezekani kwenye dakika 90 na alikuwa akijipanga kwa ajili ya kwenda kwenye dakika za nyongeza, yani extra time, na anasema kwamba hakukuwa na nafasi ya kushinda kutokana na mabadiliko ya kikosi cha Yanga. Anasema kwamba walicheza vizuri na ushindani ulikuwa mkubwa, hivyo hesabu zangu niliamini tutakwenda muda wa nyongeza kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga. Yanga ambayo kama nimekuambia imetolewa ama imeondolewa kwenye michuano hiyo na Zesco katika ligi ya mabingwa Afrika baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-1, bao la pili ambalo alijifunga kwa bahati mbaya Abdulaziz Makame wakati akijaribu kuweza kuokoa mpira ambao kwenye harakati za kuweza kuokoa tayari uliweza kuzama kuingia kambani. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali kazini, japokuwa pengine Abdulaziz Makame baadhi ya watu wanaweza kambebesha lawama, lakini mpira ndivyo ulivyo, kwa sababu kama kipa angefanikiwa kuweza kuona mpira ule, pengine Yanga wangekwenda extra time, lakini haikuwa hivyo na ilikuwa ni bahati mbaya kwa sababu ni sehemu ya mchezo, lakini pia kwa umri ambao Abdulaziz Makame pengine anao ni kijana bado, kwa hiyo anaweza akajiona kwamba ameikosesha Yanga hiyo nafasi ambayo walikuwa wanaweza kuingia. Lakini tuseme ama Voice Kitaa TV tunasema kwamba ile ni ajali kazini kutoka kwa Abdulaziz Makame, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja vizuri sana kutokea kwenye kikosi cha Yanga. Yanga waendelee kujipanga kwenye kombe la shirikisho, lakini pia wajiandae kwa ajili ya msimu ujao kama Watafanikiwa kuweza kupata nafasi tena ya kushiriki kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Na fahamu na maoni yako yaandike, lakini huku ukiwa unazingatia taratibu na kanuni ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Ukiandika maoni ya kujenga itakuwa ni nzuri zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Lakini pia kama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na sisi, basi ni ruksa kwa miongoni mwa watu wengine wengi ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata ripoti hizi na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kwa ku subscribe. Mimi nakutakia wakati mwema.